Somo la kitabu cha Mithali sura ya 31 aya ya 10 hadi ya 13, aya ya 19 hadi ya 20 na aya ya 30 hadi ya 31. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Upendeleo hudanganya, na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake ya msifu malangoni. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunaadhimisha Jumapili ya 33 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, na tunapenda kutafakari Jumapili hii kwa kutumia somo la kwanza. Somo tulilolisikia linaongelea juu ya mwanamke, lakini si mwanamke tu, bali linaongea juu ya mwanamke bora. Mwanamke bora, somo linasema, hawezi kufananishwa na kitu chochote kile, hata chenye thamani kubwa. Hata madini yaitwayo marijani yenye thamani kubwa kuliko madini mengine yote, yaani madini ya rubi kwa Kiingereza, si kitu yakifananishwa na mwanamke mwema. Aidha, somo linaendelea kutaja sifa kuu nne za mwanamke mwema. Sifa ya kwanza, mwanamke mwema ni furaha ya mumewe, huleta amani na utulivu ndani ya nyumba, na kwa sababu hiyo moyo wa mumewe humwamini sana. Sifa ya pili, mwanamke mwema ni mchapakazi, hapotezi muda katika mambo ya kipuuzi, yaani ya usengenyaji na kuwasema wengine. Daima anajishughulisha kwa mambo mbalimbali ili kujipatia mapato yake mwenyewe na kujipatia mapato ya nyumba, aweze kuinua pato la familia. Mwanamke mwema anatunza watoto wake na mumewe pia. Hata watumishi ndani ya nyumba yake hawakosi mavazi safi na chakula bora. Mwanamke mwema hakai bila kazi. Sifa ya tatu ya mwanamke mwema, mwanamke mwema ni mkarimu. Huangalia daima maskini na wahitaji na kuwasaidia, na matunda ya kazi ya mikono yake haihesabu kuwa ni mali yake mwenyewe, bali hugawana na hao walio maskini na wahitaji. Sifa ya nne, mwanamke mwema ni mcha Mungu, na hivi anashika daima amri za Mungu. Kwa sababu hiyo, maandiko matakatifu yanatuambia uzuri na urembo ni ubatili, bali mwanamke mwema ni yule anayesifiwa kwa kumcha Mungu na kushika amri zake, ni yule aliye mkarimu, ni yule aliye mchapakazi na yule aliye furaha ya mumewe na nyumba yake. Sasa ndugu zangu, ninalo swali. Je, wanawake wa namna hii wanapatikana katika siku zetu hizi? Wapo ni wengi kiasi gani katika jamii yetu? Ni wazi wanawake wa namna hii wapo, lakini si wengi, ni wachache. Somo lenyewe tulilolisikia linajaribu kutodokezea hilo kwamba si wengi. Ndiyo maana linaanza kwa kutuuliza, mwanamke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana yake kumwona ni shughuli kweli kweli. Badala yake sasa, Wanawake wengi tulio nao ni wakorofi, huleta makelele ndani ya nyumba badala ya furaha na amani. Na wengi wa wanawake hawa wamekuwa chanzo cha waume zao kuzikimbia familia zao. Lakini pia baadhi ya wanawake ni wavivu kupindukia, hawajishughulishi na chochote kuinua pato lao wenyewe na pato la familia. Wanakaa tu nyumbani wakimtegemea mume wake alete kila kitu, ni kama chuma ulete ndani ya nyumba. Hata kazi ndogo ndogo za kawaida kabisa ambazo mwanamke anapaswa kuzifanya kama kuosha vyombo, kusafisha uwanja, kuwajali watoto, wanawaachia wadada wa kazi. Wanawake wa namna hii hawafai kadri ya maandiko matakatifu. Baadhi ya wanawake ni rugumia, yaani wana mkono wa birika, si wakarimu kama maandiko matakatifu yanavyomtaka mwanamke mwema kuwa. Hasa wengi ni rugumia kwa ndugu wa mume, wanakuwa ni wachoyo sana kwa ndugu wa waume zao, wanajipendelea wao wenyewe na pengine ndugu zao wao wenyewe, wanajidai, wanajijali wao tu. Hawana habari na ndugu za mume wala hawawajali maskini na wahitaji. Wanawake wa namna hii hawafai kadiri ya maandiko matakatifu. Wanawake wengi sana hujisifia kwa sura na maumbile yao, wakifikiria kwamba huo ndio uzuri wa mwanamke. Lakini maandiko matakatifu yametuambia hayo yote ni ubatili tu, lakini mwanamke bora ni yule mwanamke mwenye kusifiwa kwa matendo yake, yaani anayemcha Bwana Mwenyezi Mungu na kushika amri zake, yule anayechapa kazi, yule aliyemkarimu na anayejali watu. Basi sasa, ndugu zangu, ninayo machache pia ya kuongea ninapomalizia. Mtunzi mmoja wa nyimbo ametunga wimbo wake akimchora mwanamke kama ni malkia, na hivi kama malkia anapaswa kuwa nyota pia na kung'ara. Kwa sababu hiyo, tunawaomba mama zetu wang'are katika familia zao, wang'are kwa kuwafurahisha waume zao na familia zao, wang'are kwa kupigania amani na utulivu wa familia. Mama zetu tunawaomba mng'are kwa kuchapa kazi na kujipatia kipato chenu na kipato cha familia pia. Ng'ara mama zetu, tunawaomba kwa kuwasaidia maskini na wahitaji. Tunawaomba mama zetu mng'are kwa kumcha Mungu na kushika amri zake na kuwafundisha wengine pia kumtii Mungu wetu. Hapo kila kitu kitakuwa safi, na kama maandiko yanavyosema mwisho wa somo hilo yakisema kwamba matendo yake yanamsifu malangoni. Mtasifiwa malangoni mwa Mungu wetu, mtaung'arisha ulimwengu na wengi wataokoka kupitia matendo yenu. Ng'ara mwanamke, msifu Yesu Kristo.